Ongezeko la matukio ya ukatili ikiwemo swala la ubakaji na ulawiti. Imeelezwa kuwa tabia ya kulindana kindugu, kirafiki na ujirani ndiyo sababu kubwa ya kuongezeka na kuwepo kwa matukio ya ukatili wa kijinsia. Wilaya ya Gairo ni miongoni mwa wilaya za mkoa wa Morogoro ambayo inatajwa kuwa wananchi wake wamekuwa wakikabiliwa na hali ya ugumu wa maisha, jambo ambalo linapelekea wakazi wengi kujikuta wakikosa haki zao pindi wanapokutana na kadhia ya kudhulumiwa mali zao na kukumbwa na ukatili wa kijinsia hasa kwa watoto na wakina mama. Katika kukabiliana na changamoto ya baadhi ya wakazi wa wilaya ya Gairo kukosa haki zao, wasaidizi wa kisheria kutoka kituo cha Paralegal wanafika wilayani Gairo kwa lengo la kutoa elimu juu ya utambuzi wa haki kwa wakazi wa wilaya hiyo, lakini wasaidizi hao wanakumbana na changamoto ya kukosa ushirikiano.
Kwa mfano tuna kesi moja pale Gairo tumeletewa na majirani, lakini kila tunapomfuata yule mama tunakosa ushirikiano. Mtoto kalawitiwa, mama hataki kutupa ushirikiano.
Pia nawaambia wananchi kuwa sisi pia tunashirikiana na dawati la jinsia. Umeona eh? Kwa hiyo pale ninapoona mimi hili swala linahitaji kwenda ngazi nyingine, sichelewi kupeleka ngazi nyingine ili kupata vyombo.
Saro TV ikataka kujua nini chanzo cha wakazi hao kushindwa kutoa ushirikiano ili kupatiwa msaada wa kisheria, ambapo wanadai kuwa bado suala la elimu zinazotolewa hazijawafikia wananchi wengi, huku wengi wao wakiendelea kukumbatia mila potofu.
Zingatia mazingira tuliyopo huku kijijini, watu elimu bado haijakamilika kivile, elimu bado haijaja huku kijijini kwetu. Sasa elimu hii ya kisheria tuseme bado haijafika vizuri.
Tatizo tu ni mila za muda mrefu, alafu kama unyanyasaji. Sasa mila zile bado hazijatoka, watu wengi hawana elimu.
Kutoka wilayani Gairo, Nyambuli Phineas, Saro TV.